Tunajua IShowSpeed yuko Afrika, eh? Anaendelea na tour yake na nao yuko Zimbabwe. Nimeona Wamarekani wengi wameanza kuijadili tour ya IShowSpeed Africa, na wanachojadili kuhusiana na tour ya IShowSpeed Africa, wanashangaa, wanajiuliza, yo, Afrika wana majengo, Afrika wana magorofa, Afrika kuna maji, Afrika pazuri, unanielewa? Na wanaenda mbali, wanasema wao wanavyoaminishwa huko kwao Afrika ni jangwa.
Wait, how's there water in Africa? Bro, Speed's in a car. Like, he's not traveling on a camel. Wait, so Africa isn't just like sticks and mud houses?
So Wamarekani wakawa wanashangaa, bwana, IShowSpeed anajaribu kuonyesha upande wa pili wa Afrika ambayo sisi Marekani na media za Kimarekani hazionyeshi. Unajua, anaonyesha magorofa. Kwa mfano ameenda South Africa, ameenda Johannesburg na Cape Town, yale pale ni kama Ulaya. Ameenda Angola, Luanda, watu wanashangaa ilivyojengwa. Kwa moja ya kitu ambacho hata sisi tunashangaa ni namna Wamarekani wanavyoishangaa Afrika. Yaani sio tunajiuliza, ina maana Wamarekani wao huwa wanafundishwa nini kuhusiana na Afrika? Alafu asilimia kubwa wanashangaa Afrika kumbe ni mataifa tofauti tofauti. Watu wa Makachu Zanzibar huwa wanatengeneza picha then wanaiweka pale kwenye ule ukuta wanavyoruka. So wakatengeneza picha ya IShowSpeed, wakawa wanaruka, wanamwambia IShowSpeed, welcome to Zanzibar. Unaelewa ile clip IShowSpeed aliwahi kuidiscuss kwenye streaming zake. Nafikiri hakuelewa wale wanavyosema IShowSpeed welcome to Zanzibar. Yeye akataja hilo neno kwenye hiyo live. Zambia, where is this? Zambia?
IShowSpeed, welcome to Zanzibar! Wait, what did he say, Sabia?
Na pale kwenye listi ya nchi ambazo anaenda kuzitembelea Zambia ipo. Kwa watu wameanza kuuliza, au hapa IShowSpeed alikuwa anamaanisha Zanzibar akataja Zambia? Then kuna clip ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kuna clip, kuna washikaji wamewahi kupanda mlima Kilimanjaro baada ya IShowSpeed kusema anakuja Afrika. Wakaenda na picha ya IShowSpeed, then wakamwambia IShowSpeed, karibu mlima Kilimanjaro, njoo panda mlima. Ile clip pia IShowSpeed aliwahi kuizungumzia kwenye streaming zake. Ni ngumu sana uje barani Afrika, taifa kama Tanzania, na ndio maana unaona mastaa wote wakubwa kina David Beckham, akina Will Smith, akina Idris Elba, wachezaji akina Pedri, wachezaji wakubwa duniani, akina Zlatan Ibrahimovic, wachezaji wote wakubwa duniani. Huyu Raya kipa wa Arsenal kaja msimu uliopita, wanakuja Tanzania. Gerard Pique kaja Tanzania. Ukija kwenye swala la utalii Afrika, taifa la kwanza ni Tanzania. Ina mbuga ya wanyama Serengeti, mbuga kubwa kuliko zote Afrika. Tuna mlima Kilimanjaro mrefu kuliko milima yote bara la Afrika. Achana na vyote, tuna Zanzibar. Sasa watu wanajiuliza, IShowSpeed wakati anakuja Afrika hakuwahi kuona hivi vitu?